Enzi tunakwenda kupata maneno yako Bwana, ukawe nasi katika jina la Yesu. Shusha damu yako ikafike mahali hapa katika jina la Yesu kwa shukuru, amen. Kwa majina naitwa Elisha Pinel, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasali katika kanisa la FPCT Arusha Sakine Kibanda Maziwa. Somo langu la leo linafundisha kuhusu kutii. Kutii neno la Mungu. Ukisikia neno utii, utii ni nini? Utii ni kufuata kile Mungu anachosema. Utii, mtoto mtii kumpendeza Mungu. Utii ni jambo la muhimu sana. Hata tunasoma mifano ya kutii sheria au amri za Mungu. Mfano wa kwanza, kusikiliza na kufanya yale Mungu anasema. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 inasema, Kumbukumbu la Torati 28 inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo. Mungu anaweza kukutuma uende, kama Yona alitumwa na Mungu lakini hakufuata maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi watoto tujifunze namna ya kutii, tujifunze namna ya kufuata maagizo ya Mungu. Funza namna ya kutii. Usipotii nini kinatokea? Usipotii sauti ya Mungu nini kinatokea? Labda inaweza kutokea unatengwa na Mungu. Labda inaweza kutokea Mungu anakupa laana. Hiyo ni kitu kibaya. Hata ukitengwa na Mungu, nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Hakuna. Kwa hiyo tunatakiwa kufuata na kufanya yale maagizo ya Mungu. Hapa anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa. Ukifanya yale Mungu anasema atakutunza juu ya mataifa. Mfano mwingine ni kuwaheshimu wazazi wako. Usipo waheshimu wazazi wako, mzazi wako anakuambia nenda kadeki, unakasirika. Nenda kafanye hichi, unakasirika. Hiyo ni amri nyingine. Mungu hajatugaia amri hiyo, ametugaia amri tuwaheshimu baba yetu na mama yetu ili tuishi maisha marefu. Mungu anasema tusipotii wazazi wetu. Hiyo kuheshimu baba yako na mama yako inatoka katika Kutoka 20 mstari wa 12. Tusome. Kutoka 20 mstari wa 12 nasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upeao na Bwana. Kwa hiyo ukimtii wazazi wako, siku zako zinapata kuwa nyingi.
Amina. Mungu akubariki sana. Elisha Piniel, mhubiri mzuri wa kimataifa.
Mpaka upate kunilinda na mimi pia, katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru, amen. Tunaenda kusoma katika somo langu la leo ni bidii. Nini maana ya bidii? Bidii ni hali ya mtu kufanya jambo kwa imani au matokeo chanya. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali 8 mstari wa 17. Na unasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watanipata. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utampata. Kwenye masomo yako ukimtafuta Mungu kwa bidii utampata. Hata kwenye kazi zako, kwenye masomo yako, kama unajua unafanya mtihani, ukimtafuta Mungu kwa bidii utampata. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali 10 mstari wa 4. Inasema hivi: atendaye mambo kwa mkono mlemavu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Ukimtafuta Mungu kwa bidii kwenye masomo yako, kwenye kila kitu ambacho unachokifanya utampata. Tuombe. Yesu, asante, umetulinda, tumekula chakula chako cha rohoni, umetulinda. Nimemaliza somo langu, ukapate kuwalinda watoto wa wenzangu, Ukapate kulisikia, ukapate kuwafungua masikio ya rohoni na macho ya rohoni, katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Godbless Aminiel, natokea kanisa la Victorious Christian Center Ngaramtoni, Arusha. Leo naenda kuzungumzia somo linalohusu umuhimu wa kuimarisha imani katika utoaji wa sadaka. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa muda na saa hii. Baba, naomba ukatusaidie, ukabariki neno lako na ukabariki wanaoenda kusikiliza katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru. Amina. Imani, umuhimu wa kuimarisha imani katika utoaji wa sadaka. Imani ni nini? Wangapi wanajua maana ya imani? Wako wachache sana. Maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaposoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza unaweza kuona basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni kile kitu ambacho mtu humtolea Mungu, humtolea Mungu kutoka moyoni mwake. Kuna aina nyingi za sadaka, lakini tunaweza tukazitaja nne tu. Kuna sadaka ya upendo au sadaka ya hiari, sadaka ya shukrani, sadaka ya zaka au fungu la kumi, sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kuimarisha imani katika utoaji wa sadaka. Umuhimu wa kuimarisha imani, unaposoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 4 unaweza kuona kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki mbele za Mungu. Alishuhudiwa ana haki. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona Abili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko nani? Alipomtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, mdogo wake Kaini alimuonea wivu. Ila alipomuonea wivu akamuua. Ila lakini alipokuwa amekufa, lakini sadaka yake ilikuwa bado ikifanyaje? Ikinena. Bwana Yesu asifiwe sana.